Hizi ni habari za Yopad TV, habari kutoka kote nchini, kimataifa na habari za michezo.
Leading the charge.
Popote ulipo mtazamaji wa Yopad TV, hujambo na karibu katika habari zetu za awamu hii, ukisomewa nami Aidan Sharif. Mahakama ya Juu imetangaza nafasi za ma-CAS kuwa kinyume cha katiba. Katika kikao cha majaji watatu, mahakama ilisema kuwa sheria haikufuatwa katika kubuni nafasi hizo 50. Mahakimu Kanyi Kimondo, Hedwig Ong'undi na Ali Visram walisema kuwa waandalizi wa katiba ya Kenya hawakuwa na kusudi lolote la kuwepo na nafasi hizo za ma-CAS 50 au manaibu wa mawaziri 22. Mahakama ilikubaliana na upande wa mashtaka kuwa hapakuwa na ushirikishi wa umma katika kubuni nafasi hizo. Rais William Ruto aliwateua ma-CAS hao 50 mnamo Machi 16 licha ya tume ya umma ya uajiri kutangaza nafasi 23 pekee. 50 hao waliteuliwa kutoka kwenye orodha ya watu 240. Waliapishwa Machi 23 baada ya bunge kukataa kuwapiga msasa kwa madai kuwa ilikuwa kinyume cha sheria. Kwingineko ni kwamba seneta wa Uasin Gishu Honorable Jackson Mandago amemshutumu kiongozi wa upinzani Bwana Raila Odinga kwa kutangaza maandamano tarehe 7 Julai baada ya rais kufanya sheria mswada wa fedha uliopitishwa bungeni siku chache zilizopita. Akizungumza na wanahabari hii leo, Mandago alisema kuwa wito huo wa maandamano utaielekeza taifa pabaya. Aliwataka viongozi wa upinzani kufanya kazi ya kuimulika serikali kwa kutumia njia zinazofaa pasi kuhusisha maandamano. Gavana huyo wa zamani wa kaunti ya Uasin Gishu alisema kuwa ama aliongeza kusema kuwa taifa la Kenya limekuwa kielelezo chema cha amani kwa katika Afrika Mashariki na bara la Afrika kwa ujumla, na hivyo kutumia maandamano kuikosoa serikali ni mfano mbaya kwa bara hili. Haya yanajiri huku Azimio la Umoja wakipanga maandamano ya kupinga sheria hiyo ya fedha tarehe 7 mwezi huu. Na katika habari zingine za mahakama ni kuwa mke wa mhubiri tata Paul Mackenzie amepewa bondi ya shilingi 600,000 kuhusiana na mauaji ya Shakahola. Amekuwa kizimbani kwa siku 61 tangu Mei 2 alipokamatwa. Mahakama ya Shanzu imempa bondi ama imempa Rhoda Maweu mkewe Mackenzie bondi ya shilingi 100,000 na nyongeza ya nusu milioni kama wahakiki. Jaji Yusuf Shikanda alisema kuwa upande wa mashtaka imeshindwa kueleza mahakama ni kwa nini koti ama mahakama hiyo iendelee kumzuia ama ni kwa nini Rhoda aendelee kuzuiliwa pamoja na mumewe Paul Mackenzie. Atahitajika kutembelea kituo chochote cha polisi wakati wowote iwapo atahitajika kufanya hivyo. Vilevile atahitajika kuhudhuria vikao vyote vya kesi mahakamani. Hata hivyo, Mackenzie na wengine 16 wataendelewa kuzuiliwa ama wataendelea kuzuiliwa kwa siku 30 zaidi. Mahakama ilikubali ombi la upande wa mashtaka kuwa washukiwa waendelee kuzuiliwa kwa siku 60 zaidi, hii ikiwa ni kuanzia Juni 2. Vilevile mahakama ilisema kuwa washukiwa wengine 11 waliokamatwa Juni 3 wataendelea kuzuiwa kwa siku 3 zaidi. Katika habari zingine ni kwamba malalamishi yameibuliwa juu ya kuwazuia Cleophas Malala, David Ndii, Monica Juma na Harriet Chiggai kutohudhuria vikao vya mawaziri. Mlalamishi Charles Mugabe amesema kuwa uamuzi wa kuwaruhusu nne hao kuwa katika mkao wa baraza la mawaziri ni kinyume cha sheria Na sasa anaitaka mahakama kuwazuia wanne hao kutohudhuria mkutano wowote wa baraza la mawaziri. Vilevile alisema kuwa wanne hao walikula kiapo cha siri katika ikulu ya Nairobi kabla ya kuhudhuria mkutano huo wa baraza la mawaziri. Aliendelea kusema kuwa wanne hao kuhudhuria baraza hilo ni jambo ambalo linazua maswali mengi ya kikatiba na kuitaka mahakama kuchukua hatua za haraka. Rais William Ruto aliwaruhusu nne hao kuwa katika mkutano wa baraza la mawaziri licha ya ibara ya katiba ya 152 kusema kuwa waruhusiwa katika baraza la mawaziri ni rais, naibu rais, mwanasheria mkuu na mawaziri wasiopungua 14 na wasiozidi 22. Katika habari zingine ni kwamba taifa ama katika habari za kimataifa ni kwamba taifa la Canada limeruhusu usafiri bila visa kwa mataifa 13. Waziri wa uhamiaji nchini China, Suzanne Fraser, alitoa tangazo hilo mnamo Juni 6. Katika juhudi za kusafisha usafiri na kuondoa mzigo wa utafutaji wa visa, Canada imetangaza usafiri bila visa kwa wamiliki wa pasipoti katika mataifa haya: Ufilipino, Morocco, Panama, Antigua na Barbuda, St. Kitts na Nevis, St. Lucia, St. Vincent na Grenadines, Trinidad na Tobago, Argentina, ama Costa Rica, Uruguay, Seychelles na Thailand. Wamiliki wa pasipoti katika mataifa haya sasa wataweza kusafiri kwenda Canada bila kuhitajika kutafuta visa kama hapo awali. Hata hivyo, wasafiri hawa watahitajika kupata ama kufuata programu ya kielektroniki ama kutoka kwa mamlaka ya kielektroniki ya Electronic Travel Authority ETA. ETA ni mamlaka inayoruhusu wasafiri kuelekea Canada bila visa. Na katika spoti, Rayan Cherki ndiye lengo kuu la Chelsea kwa sasa, huku Mason Mount akitarajiwa kujiunga na Man United wakati wowote. Chelsea wanasema kuwa ombi lao la kumsajili kinda wa Juventus kwa kima cha euro 51 Dusan Vlahovic kutoka klabu hiyo ya Juventus ilikataliwa. Hata hivyo, mshambulizi wa Napoli Victor Osimhen angali katika mipango ya Chelsea licha ya kuwa mshambulizi huyo anatarajiwa kutia kandarasi mpya na miamba hao wa Serie A. AC Milan nao wametuma ombi la kwanza la kutaka kumsajili kiungo Marekani Christian Pulisic kutoka Chelsea. Milan wanaonekana kuwa na makubaliano tayari na kiungo huyo na sasa wanatarajiwa kuingia katika mazungumzo na klabu cha Chelsea licha ya kuwa Chelsea imesema kuwa ofa iliyotolewa na AC Milan ni kidogo zaidi. Hadi hapo mtazamaji wangu, sina cha ziada. Nachokusihi tu ni uzidi kusubscribe katika chaneli yetu hii kwa habari zaidi kemkem na habari kutoka kote duniani, kutoka humu nchini na vile vile habari za michezo. Jina langu ni Aidan Sharif. Kwa heri kwa sasa.